Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ya awamu ya nane imechukua juhudi za maksudi za kuimarisha mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Dr. Mwinyi amesema hayo wakati alipofungua Kongamano la Uwekezaji na Maonyesho ya Bidhaa za Viwanda kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara, hafla iliyofanyika katika hoteli ya Golden Tulip Airport Zanzibar.
Kwa kuzingatia umuhimu wa taasisi hii, serikali ya awamu ya nane tokea ilipoingia madarakani mwaka mmoja uliopita imechukua jitihada za makusudi za kuimarisha mamlaka hii ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake.
Amesema utendaji wa ZIPA umeimarika baada ya kuanzishwa kituo kimoja kinachotoa huduma za uwekezaji One Stop Center, kikihusika na utoaji wa vibali vya ukazi, ujenzi, usajili wa kampuni, masuala ya kodi pamoja na mazingira.
Ikiwa mwekezaji atakamilisha vyema taratibu kabla ya kwenda kituoni, anaweza kupata kibali cha uwekezaji Zanzibar ndani ya siku 3 tu. Lengo la serikali ni kwamba usajili au kibali cha uwekezaji hatimaye kipatikane ndani ya siku moja, ndani ya saa 24.
Aidha, amesema serikali imetangaza fursa za uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo 10 vilivyopo Zanzibar, huku zoezi la kuwapata wawekezaji likiendelea. Rais Dr. Mwinyi alitumia fursa hiyo kuendelea kuwahamasisha wawekezaji kutoka sekta binafsi kuwekeza miradi yao katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo, ufugaji, uvuvi, nishati na miundombinu, huku akibainisha uwepo wa fursa kama hizo katika uvuvi wa bahari kuu, viwanda na ujenzi wa nyumba za makazi pamoja na biashara.
Katika kuendeleza uchumi wa bahari, tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye sekta ya utalii ambayo ina fursa nyingi hapa Zanzibar. Lengo letu ni kuvutia wawekezaji wengi zaidi katika ujenzi wa mahoteli ya kisasa na vituo maalum vya mikutano vya kimataifa, yaani International Conference Centers. Tayari yapo maeneo maalum tuliyoyatenga na tunaendelea kuyatangaza kwa wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivyo.
Mapema Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya sita Abeid Amani Karume aliwapongeza viongozi wa serikali zote mbili kwa kuandaa kongamano hilo lililowajumuisha wawekezaji na wadau mbalimbali na kuendeleza juhudi za kuliletea taifa maendeleo katika nyanja tofauti ikiwemo kuimarisha uchumi kwa maslahi ya wananchi wake.
Viongozi wetu hawa wameshika pahali ambapo waliotangulia wamewachia, na wanafanya juhudi kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Lakini maendeleo ya nchi sio majengo tu na mapambo. Maendeleo ya nchi ni maendeleo ya wananchi wenyewe.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga amesema kumekuwepo na juhudi kubwa zinazochukuliwa katika kuweka mazingira bora ya uwekezaji ili kuhakikisha Zanzibar inakuwa kitovu cha uwekezaji kuambatana na sera na sheria zilizopo.
Haya yote Mheshimiwa Rais umeya champion wewe na sisi wajibu wetu kuyatekeleza, na niseme tu kwamba tumepiga hatua kubwa kulinganisha na wapi tulipotokea na hapa tulipo, na kwamba hii ni safari ambayo ni endelevu, na kadri siku zitapokuwa zinaenda basi na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia azma na malengo ambayo umeyakusudia ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha uwekezaji.
Aidha, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu ameshughulikia masuala ya uwekezaji Godfrey Mwambe amesema serikali inahitaji shughuli nyingi za uwekezaji ili kuweza kutoa fursa pana za upatikanaji wa ajira kwa vijana wa Tanzania sambamba na kuwa na walipa kodi wengi.
Sasa tukiwa na biashara nyingi, tafsiri yake ni kwamba tutaongeza wigo mpana wa biashara zile corporates kuweza kulipa kodi nyingi, lakini pia waajiriwa wote ambao wataingia kwenye tax net watatengeneza pia wigo mpana, kwa sababu wao watalipa personal income taxes. Kwa hiyo tunapopanua shughuli za kibiashara na uwekezaji, tunajenga uchumi, Kwa kuongeza fursa pana ya ukusanyaji wa kodi na hatimaye tuweze kufinance bajeti yetu vizuri.
Naye mkurugenzi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima Zanzibar, Hamad Hamad, amesema kuondolewa kwa vikwazo vya kibiashara kati ya Tanzania bara na Zanzibar kumetia nguvu muungano pamoja na kukuza uchumi, na hivyo akibainisha matumaini yake ya kumalizika kwa vikwazo vinavyosalia ambavyo vinasababishwa na watendaji.
Kwa Niaba ya sekta binafsi ya Zanzibar, tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kuonesha nia njema na dhamira ya dhati ya kuondosha changamoto zote zilizopo za kibiashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara, na tunaamini kwamba hata zile changamoto zisizo za kimfumo, zisizo za kisheria ambazo husababishwa na baadhi ya watendaji tu kwa utashi binafsi, hata hizo nazo pia zitaondolewa.
Katika kongamano hilo lililowashirikisha mabalozi, mawaziri, wawekezaji na wageni mbalimbali, Dr. Mwinyi alitoa utambulisho kwa wawekezaji, walipaji wakubwa wa kodi pamoja na waliotoa ajira nyingi. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.